Sasa mke wangu, wajua saizi kushakucha na kukicha kwacha. Sasa hivi utakuja ambua saa 7. Ushaona? Sasa mimi nitaka nitoke ndio kwenye mihangaiko yangu. Lakini kiukweli leo mke wangu ninaamka vibaya. Sasa nitaka uende pale dukani kwa ule mmanga ule Salehe Boy. Kenda pale mwambia kwambia mume wangu unitilie mchele kilo 1.5. Mie nikirudi nitakuja nilipa. Ushaona? Unisikia?
Eh.
Mbona kama umoga moga hivyo waogopa kukopa? Madeni usiogope mke wangu. Nchi hii huwezi ishi bila madeni. Ni lazima ukope. Ehe, kwa hiyo usiogope. Ni kawaida tu hiyo. Sasa namwelea kwenye suruali kule ndani kule. Ile ndo jana. Nakuachia shilingi 2000. Ile akipita mchuuzi chukua dagaa. Na ukipata ule penda ule itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu ule twajua najua naweza pata jingi yule. Ehe.
Mume wangu wakupenda dezo.
Ah, mke wangu si dezo. Hii michuzi mengine ina tamaa sana hii. Yajua kupata wao tu. Ehe, sasa mimi natoka. Ushaona?
Sawa.
Ila jitahidi upike mapema. Nisije nikarudi shamba huko nikakuta hapa bado hapajapikwa. Ukanitesa na njaa. Jitahidi eh.
Nimekuelewa.
Haya, basi mimi natoka.
Chumia na zile mbekeche.
Ah, nataka impekeche.
Eh.
Basi mambo mazuri yani.
Mume wangu nakunywa maji kama mtoto.
Eh. Kiasi nywe hivi kwanza nayasikilizia sikilizia maana nasikia harufu ya vumba. Alafu kuniletea maji kwenye mkopo huu, tuseme ukopo hamuna humu ndani?
Mume wangu kununua ya kaure hata nikuletee kwenye kaure.
Ah, makopo tuseme ashamaliza humu ndani makopo harusi tuna kwa wajuzi.
Ah, hamna.
Usinifanyie mambo hayo nawe.
Na ile utasema hivyo hivyo, maana kinachotumika kinachovunjika.
Toba. Mpunga ushaliwa ndege.
Sasa mke wangu, wajua katika siku niliyochoka leo.
Hapa roba naona kuangamia, lakini mimi sitokubali. Mtumie ujuzi wangu ili mradi ninguya ndege anekula mpunga.
Sasa leo mke wangu nitakufanya yale mambo yako yale uliofunzwa.
Hapa mimi sitokubali mpunga uliwe ndege wakati mimi mwenyewe nautaka. Mfanye vyovyote huyu papa muondoe, mtimize ndo lengo langu. Tuna ahadi eti mimi namleta hapa, kumbe mume yupo.
Nataka angalau unikande kande leo mwili. Unajua sasa hizi tushaanza kuchuma vikarafu. Sasa vikarafu unajua vimo humu ndani. Nataka angalau ufanye mambo yako unisugue sugue. Mtaabani. Hey. Unajua mke wangu, leo nilikuwa na jambo zuri sana.
Nyungo, kalai, mishebeki, mishanuo, miko, vyuma vya mikate vinapatikana hapa, karibu mteja. Nyungo, kalai, mishebeki, mishanuo, miko, vyuma vya mikate vinapatikana hapa, karibu mteja.
Subiri kwanza tukachukue mwiko, maana jana umevunjika.
Mke wangu sana nyinyi mna shangwe. Hamupiti jambo. Jambo lolote lipitalo hapa na nyinyi mwalitaka. Haya nenda basi kama ante kwa sema mimi hana maana. Nenda.
Tutakuja kuongea baadaye.
Basi nenda au fanye urudi.
Nyungo, kalai, mishebeki, mishanuo, miko, vyuma vya mikate vinapatikana hapa, karibu mteja.
Huyo atakuja huyu, mtego wangu utakuja huyu.
Ah, kumbe wewe.
Ah, ni mie, kwani ikumbuke ile ahadi yetu? Mimi nafanya njia mbadala ili mradi nikupate eti. Sababu nakupenda. Ukifungula moyo basi uonekana jina lako wewe. Mimi nashangaa ubwege wale kuja kuwahi wahi mapema eti. Eti, eh? Unajua, yani mimi najuta sio naye mapema.
Jamaa. Unaona hejua kurudi. Hamu iko huo tangu saa hizo kwenda nunua mwiko au kwenda pika karamu huyu. Ah, usubiri kwanza nimfuate huko.
Eh? Unajua kiza kingo cha tanda hiki na mimi ukweli moyoni mwangu naumia.
Eh?
Ndo mwiko. Huu ndo mwiko uliokuja nunua? Ama kweli lisemwalo lipo, na kama halipo liapo kwale laja. Mie nilikuwa nikiambiwa kwamba wewe na huyu muna mahusiano ya kimapenzi, lakini sikwambia tu nikanyamaza kimya, lakini leo nayaona kwa macho yangu. Mke wangu ndo nalolifanyia hili. Na wewe hapa kwangu hujafanya nini hapa? Hapa hujafanya nini? Hujanifanyia ujinga hapa nyumbani pangu?
Nyungo kala imishobeki mishanua miko.
Ungekaa hapa nikakuonesha mwiko na karai, mpumbavu mkubwa wewe.